Tusitiliwe mkazo kidogo, tupawe nafasi tupate kujisaidia. Jambo la pili, tungeomba sisi tuna ardhi ya kutosha, badala tunyang'anywe na tupawe na sisi ngawa kidogo turame, si wale minunda tu waitukulie. Shida zetu kubwa ndio hiyo. Nimemalizia hapo.
Chama.
Naam, mimi kueleza shida miaka yangu na shida ndio nyingi kwanza, kwa sababu mimi nimeamuka kweli, nimesoma na sikusoma. Make wakati nimeingia darasani alikuwa ni wakati ya Moi, Mzee Jomo Kenyatta. Wakati ya Mzee Jomo Kenyatta nilikuwa naenda tu shule, lakini wakati akili yangu kidogo imekuwa mzuri ilikuwa ni Moi. Moi kweli ametusomesha, manake kwa sababu Kenya mzima alikuwa amepatiwa, ametoa chakula bure, maharage, maziwa tulikuwa tunakunywa. Lakini tumesoma, ikifika katikati hatukutoboa kwa hali ya usalama. Washufta wamekuja pale Mangai, shule wakachoma. Kwa zamani,
Mashifta walikuja mwaka gani?
ilikuwa zamani sana, sijui
70 shifta minus ilikuwa 70 ngapi? 60 na ngapi?
Shufta wale wa haya hand poaching, wale wa kutafuta ndovu
Hao walikuwa ni
ni kama, hapana, ilikuwa
70, 75.
75.
ni kama
74.
sisemi shufta. Wakati pale Mangai shule wamechoma na Msomali ameuawa panga, ilikuwa ni kama 1982.
Ni hapo 76,
76 5.
75. 82 ni wakati wa mapinduzi, tulikuwa tumetorokea
Sitofahamu hilo.
Au mashifta walikuwa ni watu wetu hapa ama ni wa nje?
Kinyuka, nimeenda kusoma Kiunga.
Wanatoka Somalia.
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 Somali country.
Yeah.
Kwa hivyo shida zetu zimevuka mpaka.
Ni 5 6
Ndio shule ikavunjika hapo na sisi tukaacha masomo. Tukakaa kama miaka kadhaa, shule ikaja kufunguliwa. Sijui 80 tukaingia mpaka nikifikisha 1984, nikasema niachane shule. Maana nimekuwa barabara mkubwa.
Uliachia class gani?
Nimeacha class 6. Nikachana naye. Sasa sisi tukakaa tu maisha ngumu ngumu, lakini tunashukuru serikali wakati huo ilikuwa ni serikali ya maana sana, manake walikuwa wanatusaidia chakula, ilikuwa kila kijiji ilikuwa inajaa. Hii mambo ya saa hii unasikia county county, wakati huo county ilikuwa hakuna, ilikuwa serikali ilikuwa ni moja. Na sauti yako wewe ulikuwa ukitoa watu walikuwa wanakusikiza. Lakini saa hii kusema kweli ni siasa nyingi sana. Ni kama biashara. Maana mimi nitasema ukweli.
Ni kweli.
Unasikia? Mara unasikia baba tosha, na sijui baba tosha ni nani. Unasikia? Lakini kusema kweli na upande ya afya ya hospitali, zamani Mangai, pale Mangai kwetu ilikuwa imejengwa hospitali, tulikuwa tuko na daktari alikuwa anaitwa Kalu. Na Kalu alikuwa analipishwa na watu gani baba?
Amref.
Amref. Wakati Shabaab wamekuja ilikuwa mwaka gani?
2011.
2011 Shabaab wamekuja Mangai boarding, wamechoma hiyo hospitali, wamechoma. Kuanzia saa hiyo miaka hao mpaka saa hii Mangai hakuna hospitali ambayo inatibu watu, hakuna. Yule ambayo yuko ni wale wa kutembea kama kijiji, ni wanaitwa nani?
Bwana Abdalla.
Ehe. Si daktari hasa, ni watu wa kuajiri kuchukua madawa, volunteer. Lakini tungeomba serikali hiyo hospitali ifufuliwe, kwa sababu Basuba Ward hospitali ambayo iko ni Kiangu peke yake, na Basuba Ward ni kijiji 5, na kila kijiji iko na distance yake.
Mtu anaweza kuwa mgonjwa mpaka kusikia hapo ameshaenda. Na upande wa security ambayo iko Basuba Ward, sidhani huku wamebakia au ni wale, maana kwa sababu wale ndio wengi sana. Tunashukuru hapo kwa serikali wametuletea security nyingi, na NPR pia wako wengi sana. Kenya Police Reserve,
National Police Reserve.
Kuna hao ni Waboni.
National Police Reserve Waboni.
Hata yeye ni mmoja wao.
Wewe ni pia ni police service.
Mimi ni senior, mimi bunduki nimechukua 1999 mpaka sasa hivi niko naye. Mimi ni senior 20 and above.
Na kwa mambo ya service wanawapatia zile silaha mnahitaji ama ni moja tu ile ulianza nayo?
Silaha ni automatic. Ni AK-47 kila kitu.
Mpaka risasi kila kitu iko nayo. Sasa
Isipokuwa tu shida ni tu
Elewa.
allowance ndio.
ndio noma.
Allowance tunapata baada ya mwezi 3 tunapata 10,000.
Miezi miwili toka 1,000.
Kama miezi 6.
Na wakati tumeajiriwa tumeambiwa kila mwezi ni shilingi 5,000. Lakini saa hii tunapewa baada ya mwezi 3 10,000. Na zile zingine zinaenda wapi? Ni hayo tu, asanteni.
Asante sana Bwana Chama.
Asante. Sisi pia ni hali kama hiyo, ni Mararani, ni Basuba Ward tu. Mararani pia kwa shule sahii imeleta shida. Ni kitambo tulikuwa tukisoma pale vizuri, lakini wakati ya nyuma sahii imekuja kuchefuka sana. Hata vijana wetu wengi sisi sahii wako Kiunga wanasoma. Hapo kijiji tumebakisha watu kidogo sana, nursery class 1, class 2. Hakuna walimu, usalama imekuwa ni iko chini.
Okay.
Upande afya pia ni hivyo hivyo, tuna shida zaidi. Hakuna madawa, hakuna chochote inasaidia kama ile kambi ya jeshi mara nyingine inasaidia madawa. Upande afya tuko chini kabisa hiyo. Hakuna usaidizi wowote tunapata kwa upande wa serikali. Ni mpaka utoke hapo uende Kiunga ndio kupata daktari. Hakuna madawa ati ya mwananchi kupata usaidizi pale pale, hakuna kabisa. Na shule ndio hiyo. Umeona?
Yeah.
Shule ni kama imepotea kabisa, maanake class 1, class 2. Walimu hakuna.
Na hii shida ukiangalia kwa historia, wewe ni mzee kidogo, nilisikia ukicheka yule ati amezaliwa sijui 1987.
Ndio.
Wewe umekuwa around for many years ama umekuwa kwa miaka mingi.
Sana.
Hii shida unaona ilianzia wapi?
Hii shida mwanzo imeanzia upande wa mambo mashifta vile ya kusumbua watu.
Salama.
Usalama ndio imeleta shida zaidi kwetu.
So Waboni hawajakuwa na usalama tangu tupate uhuru.
Hakuna usalama. Hiyo kijiji tulivunja mara tatu tukatoroka. Tukarudi tena sisi. Unataka kuendelea, inakuja waharibifu, mnatoroka. Unasikia? Vijana wa sasa ndio wameanza kusoma kumaliza hata form 4 kusikia na class 8. Lakini zamani hakuna.
Hakuna.
Shule mnatoroka darasa la 5, darasa la 6 ama 7 mnatoroka, hupati tena kusoma.
So
Miaka kadhaa wewe unapotea, mkirudi hapo mnaanza tena mashule imevunjika, ni nini mpaka tena kufusha tena kujenga madarasa. Sio madarasa kama sasa ambayo inajengwa na bloki. Ni miti ilikuwa inajenga ni miti na udongo ndio tulianza sisi.
kuna Waboni ambao wameenda nje wakasoma.
Hakuna mboni ambao wameenda nje kusoma. Ni siku hizi ndio unawapata vijana hao wadogo sasa hivi kumaliza form 4, class 8 ndio wanapatikana. Hakuna kijana yote mboni ambao wameenda kusomea nje. Hatujapata. Sababu ya ukosefu wa usalama. Sasa hivi vijana wetu wanaenda kusoma Kiunga hiyo form 4 kupata kumaliza na class 8. Kwetu hakuna walimu wa class 8.
Kuna walimu ambao wamesoma mpaka college.
Kwenda college kusomea upande wa walimu hakuna kwetu.
Hakuna madaktari.
Hakuna madaktari pia. Kwa hivyo tuna changamoto sana, na ni kwa vile ni jamii ndogo sana.
Haya ni kazi ngumu.
Ndio tunapata shida kila aina.
Bwana Sheikh, funga huo ukurasa.
Ni kweli maneno hawa watoto vile wamezungumza. Unajua mwaka 1970 mpaka 71 mpaka Usalama ndio ilichangia na barabara pia ikawa hatuna, ikawa ni mji karibu na sisi sana, ambaye kwamba sehemu za pwani inaitwa sehemu moja inaitwa Kiunga. Watoto wa Kiunga na vijana wa sehemu ya Basuba Ward, kwa ufupi Kenya mzima, ama nitakwambia katika sehemu zetu hizi za pwani, mwaka 70 shule kwa zimefunguliwa area hii, lakini katika mwaka 71, 72 Kiunga na Basuba Ward zilikuwa zikisomeshwa na watoto, lakini ikawa mambo ya usalama wakawa ni wenye walimu kutoroka na hali ya barabara, lakini wale Kiunga waliendelea kusoma.
Mm. Mm.
Sasa hivi kule kuna machifu, kuna madio, kuna madc, wanatushinda kielimu sana, na shule zilianzishwa wakati mmoja, tukaendelea kwa muda mrefu, ndio tukapata kiwango. Kuna shirika moja wafadhili wanaita akina Waima wanahitaji,
Karen Community Church.
nafikiri umeelewa, sielewi Kiingereza
Ehe. Wafadhili wanaitwa
Karen Community Church.
Karen Community Church.
Mission.
Mission, wakaja wakafundisha vijana. Naona hata mmoja administrator yuko hapa, wamefundishwa na hiyo shirika.
Mimi nilifadhiliwa nao nikasoma.
Baadaye kwa kule tukakaa tena mpaka mwaka wa 2010 na 11, ndio tukapata shirika lingine Africa Muslim Agency, wa watu ama wakaja wakatokota watoto wetu kwa maombi. Tulikuja kuomba watu wajibu kutusaidia watoto na angalau wapate ingawa elimu. Wakaja wakachukuliwa vijana wakaja hapa Lamu wakasoma, na upande wa DC serikali ndio ikaanza hii shule ya Arzoni hapa kujaribu kuchukuliwa watoto kule na gari ya DC.
Mm.
Wakati huo kidogo ilikuwa mambo kidogo ya jambo, wanaokota watoto kutoka kule na kuja kuletwa Mokowe Arzon kuja kusoma.
Mm. Mm.
Basi tunashukuru kwa upande wa Arzon na upande wa ama Primary School Africa Muslim Agency imetusaidia. Hata sasa hivi pia tunaweza tukapata watoto ambao kwamba ni madirector wengine ambao kwamba wamesoma wamepita vizuri, wengine wamepata A, wengine wamepata B, wengine wamepata C. Vijana tuko nao sasa hivi ambao kwamba sasa hivi wamemaliza kwa majumbani wamekaa, hakuna huduma yote.
Mm. Mm.
Kama kule kwetu Basuba Ward, nafikiri kuna mtoto mmoja wa Basuba Hassan ambaye kwamba alipita mzuri katika, wajua ile ni masomo ni kama bahati. Mtoto mmoja pale akapita mzuri, sasa hivi amemaliza, nafikiri huko nyumbani ametulia, ameshamaliza shule ambaye kwamba alikuwa anasoma Arabuko sijui ni Eldoret sijui
Arabuko Sokoko
Arabuko Sokoko,
Mm.
pale Malindi,
wengine wako zao Eldoret wanasoma, watu wa Peponi pia wa sehemu ya Basuba Mangai. Na tunashukuru na tunatumai kwa dakika hii tunaweza tukapata hata DO wetu, tunaweza hata tukapata DC wetu, ikiwa tajaribu kusaidiwa watoto wasukume mbele waende college. Na watu ama pia walisema mtoto akipita mzuri na akifanya mzuri mpaka kuendelea na upande wa secondary tunaweza kumbeba tukampeleka college. Tunangoja pia msaada hiyo, tukipata pia itakuwa ni mzuri.
Mm.
Na kwa upande wa kama ni udaktari, kama ni engineer, ni nini ni nini, ona walituahidi namna hiyo.
Mm. Eh.
Kwa hivyo tumeshukuru sana,
Mm.
tumejaribu kupiga kiwango kidogo na tunazidi kuendelea hivyo hivyo, lakini ujue kitu kimoja, awe ni watu kidogo sana
Wako wangapi?
katika upande wa Lamu.
Wako wangapi sasa?
Sisi hatuna, nafikiri bwana administrator anaweza kutuambia idadi kwa kukisia ama kuwa na listi katika upande wa serikali, anaweza kutuambia na ya pili na upande wa pili na upande wanaitwa Wasanye. Sisi ni watu kidogo sana katika wilaya.
Ni kama 9,800.
Lamu County.
Mm.
Papa nango
Mna fair.
Buko Nao bana.
Ha?
Buku bana.
Oh, 8600.
Buku zao bana.
Ni wachache kweli.
Ni wachache, ni wachache, ni jamii ndogo kidogo kidogo, si jamii ambayo imeendelea.
Ni wachache. Sasa kwa kulingana nakupatia mazungumzo
Ndio fanya kama kuona hata mambo ya kupewa inafikiriwa.
Mm.
Jamii ndogo sana.
katika hao Awere ama Wabuni, si Wabuni, wanaitwa Wabuni kwa jina sahihi, lakini hawa tu watu wengine walikuja kubadilisha hii jina wakaita watu Waboni, lakini jina hasa linakuja ni Wabuni, yaani ni watu wa kuhamahama, leo hapa kesho pale, kutoka mambo ya jadi, lakini wanahamia katika zile zile sehemu zao.
Wabuni. Wabuni. Mm.
Ama katika Waboni kwa jumla, kutoka Mararani mpaka Pandanguo, nafikiri hapa kuna miji saba tofauti.
Kwa Waboni, kwa Wabuni.
Yeah.
Aha.
Kuna miji saba na kila mtu amejipatia jina kivyake tofauti tofauti.
Mm.
Na kisha hawa watu ni watu kidogo, lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu ni makubwa sana. Ndio wenyewe wote wameandika macho kuwanyang'anya haki zao kama kuwaonea. Wabuni wenyewe Mungu aliwabariki na ardhi kubwa ya ajabu. Katika Lamu mzima hakuna ambaye kwamba anaweza kupata watu. Lakini maajabu watu wote sasa wameandika mato na wale mabwenyenye wamejaribu sana kupata kama sisi wazee, kudanganya, kuwatia kapani. Kama mfano wa sehemu moja inaitwa Kiangu, hiyo ardhi utasikia imegawanywa, walienda kuwadanganya wazee wetu, na hilo jambo limetukera sana katika moyo. Na kila Waboni wana sehemu tofauti tofauti kwa kujipa mijina yao. Kama mfano wa sehemu moja inaitwa Mararani hapa, angalia, nitajaribu kuwafanyia mtihani wenyewe tu, japokuwa ni vijana hawa, isipokuwa mimi mzee ni mimi na mzee Omari. Na huyu mzee nimemwona hapa, huyu ni mkubwa wangu ananizaa, japokuwa naona ndevu nyeupe. Waboni wa kwanza ni wa Mararani. Waboni wa Mararani jina lao hasa inaitaje? Asilia ya kijadi
Badei.
Badei. Imeandika hapo,
Mm. Nimerekodi.
inaitwa Badei.
Mm.
Twende Waboni wa Mangai wanaitwaje? Eh? Toeni sauti zenu.
Awel
Awerjar. Nisikia?
Mm.
Twende sehemu ya mali moja inaitwa Basuba,
Kije.
inaitwa Awerkije.
Awarkije.
Twende sehemu moja inaitwa Milimani kwa kina hao.
Hapo hapo na
Ni awarkije hapo.
Awerkije ni Basuba.
Na mlimani ni awarkije.
ile pale kituo cha
Awerburi wale kule. Si tume Awerburi.
ha Bori
Boras kama Buri.
Bauli ha
Taratibu tuna hata kibauri sisi. Bola
Bola si ya watu wa Biniandra ya
ngoja taratibu mzee. Bola pamoja na Basuba hao ni Waboni walitoka Bola. Mboni Bola haitwaye.
Boni Bola ni Boni ya Awel Bala.
Awarkije.
Taratibu.
Awel Buri.
Sasa mnichanganya.
Awar balas ni hoko mzee.
Ngoja tunakuja, mimi nakuja, mimi nazungumza kitu akili yangu inafanya kazi.
Sikizeni.
Haya.
Awer wale waliko kule wanaitwa Awer Kije. Safi. Kina Bashir Salati Kimango.
Badei Bare
Unasikia? Tukikuja sehemu ya milimani inaitwa Awer Buri. Ni hao.
Awel Buri.
Awel Bala Tarame.
Tukienda sehemu za Kiangwi, Ankishi, Tarame pamoja na Hadelo, hii ni Kiangwi, hawa wanaitwa Awari Bala.
Awel Safari.
Taratibu.
Pale ni mbali.
Tukikuja sehemu ya kuvuka ng'ambo ya bahari ya sehemu ya Barigoni, kuanzia Barigoni, Barigoni ile sikwambii, nakupatia usulia kabisa, ni kupanda nguo kuja Barigoni, hawa wanaitwa Awari Safari.
Awel safarini.
Yeah.
Awar safari
Hata huyu mzee upande mmoja ni safari.
Naziangalia kwa Google hizo venye nasema ndivyo hivyo.
Ukiangalia kwa kompyuta sasa utaona hivyo hivyo inaendelea.
kweli.
Mimi na Google naziona
Sawa, tutaangalia.
Unasikia?
Mm.
Sasa hizi sehemu ni
Bila
Kwa hivyo kabla uendelee, ulisema shule zilianza mwaka wa
sehemu
Awel Kili,
1970.
huku kwetu tulianza mwaka
Awel Badei, Awel Bare, Awel Jara, Awel Kije, Awel
70.
70, mwaka 70,
Ni shule gani ilifunguliwa ya kwanza?
Google ifanye
yaani kutoka sehemu ya Mangai,
uko maslahi yake awar mlimani
Mm.
Barigoni na
Kili Badei.
Hapa na Ndununi
Awe
Mm.
mwaka wa 70 mimi ninasoma,
Mm. Ulikuwa unasomea Mangai?
mimi nilikuwa nasomea huku Ndununi.
Mm.
Mama mzaliwa ni Mwangai wao hasa original. Babake mamangu mimi ni sehemu ya Bola naitwa Awal Kije. Sehemu ya babangu mimi ni Wange Kiango, hata mzee anajua, lakini hiyo Basuba wote.
Mm.
Sasa wakati wa shifta watu kukimbia, wasichana walitoka kule wakakuja pwani baharini, ndio mababa zetu wakaona wasichana kutoka Mangai wakawaoa. Sasa sisi ikawa tukazaliwa sehemu moja inaitwa Ndununi, ni sehemu ya Bargoni, eh?
Mm.
Tukazaliwa, tulipozaliwa hapo tukaishi hapo bara, watu wamekimbia, na katika hiyo bara kuna miji mingi sana za zamani na miji ya kale, lakini watu wali kama mfano wa Wabajuni walitupa sehemu zao, sehemu za Rugu, kama nasikia Simambae wapi, ilikuwa ni miji mikubwa,
Nyingi.
Mm.
wakakimbia. Sasa ukiangalia watu wa Rugu wote wako hapa Lamu, ukiona watu wa Simambae wote wako hapa, watu wa sehemu za Mkokoni, Mkokoni sehemu ni kidogo, lakini wengi wao wako hapa, lakini walikimbia kule kwa sababu ya amani.
Mm.
Umeona? Sasa ndio mfano wa sisi mama zetu wakaja wakaolewa, tukaja tukazaliwa sisi. Mwaka wa 70 mimi nafahamu niko shule ninasoma mwaka wa mzee Jomo Kenyatta, tunalipa fees shilingi 5. Ukitafuta kwa nini ya zamani utaweza kuona Jomo Kenyatta aliweka fee ya shilingi 5 kwa mwezi,
Mm. Kwa mwezi?
na shilingi 5 ilikuwa ni pesa mingi sana
Kwa mwezi ama kwa mwaka?
kwa mwaka ama ni kwa mwezi? Kwa mwaka.
Hapana, mwaka simekuwa watoto tatu. Mzee wangu alikuwa akilipa shilingi 25. Hata mkufu wa dhahabu tu mamangu ameweka rahani, mimi najua.
Na unasikia, tulianzia hapo, lakini watu wa Lamu walipojua Waboni wameanza kupata elimu, wakaja wakatutapa, wakaja wakatia siasa mbovu hapo ndani, wakasema nyinyi mnasoma masomo haya, haya masomo ni ya kikafiri, haya masomo.
Mimi si kijana. Ni kweli amesema hivyo.
Au watu wa Lamu hapa?
Watu wa Lamu wametuambia hivyo.
Hawa wa visiwani sasa ndio wao ndio makarani, ndio mameneja, ndio ma DC, ndio ma PC, ndio kila kitu. Walitukuja wakatumaliza kisiasa. Nyinyi mnasoma masomo ya kikafiri, nyinyi mtakuwa makafiri nyinyi. Mwaka wa 70 hapo mzee Jomo Kenyatta uko hai. Mimi nafahamu hivyo. Basi wenzao leo ni maspika wa bunge, watoto wao leo hapa Lamu ni mawaziri, leo hapa Lamu ndio magavana, hapa Lamu ndio kaona Lamu imepiga hatua kushinda sisi, tumebaki pale pale.
Shani.
Hata sisi nasi tulipotoka sasa, ikabaki sisi tupate watoto wetu, ndio watoto wetu sasa hivi tumewasomesha.
Au watu wa Lamu walikuwa kutoka which, yani kutoka kabila gani?
Hawa watu wa Lamu, nimesikia, tunasikia wazee walikuwa wakizungumza, alikuwa ni kabila mbili iliyokuwa hapa.
Mm. Eh.
Hapa ni kabila moja inaitwa Mpokomo,
Awiri yani picha awira
Mkokono.
Pokomo,
Ha?
Oh, Pokomo.
Awir in Kenya.
Uh-huh.
na wa pili inaitwa kabila moja inaitwa Msanye.
Msanye.
Uliza historia hapa Lamu utaipata,
Msanye.
lakini zaidi hapo siwezi kwenda mbele, lakini ukitafuta historia hapa utaipata.
Haikito. Sike
Sisi tumepata kwa wazee wetu,
Eh.
umeona walipobana, hali iko namna hiyo,
Mm.
Idris Ngaruiya Rachki.
ndio nakwambia sasa sisi tuko na ardhi kubwa kutoka Mararani mpaka kufika Pandanguo, lakini sahini na miradi ya port imelenga hiyo area.
Mm.
Huyu mzee anaishi kiwango sahihi, umeona huyu ni chairman amechaguliwa katika upande wa ardhi, na MCA amejaribu kwenda kukatakata ardhi na kupiga vipiko na wasema sijui inaitwa Old Town na New Town, kwa danganya danganya.
Mm.
Mimi ni mmoja nilikuwa nikiwapiga vita hawa hawa, pia wakiona mimi ni adui, anakuja kuharibu miradi yao. Oh, huyu mwalimu ni mbaya, oh, hataki sisi tuendelee. Kumbe mimi sasa hivi nitakwambia hivi, nenda ukatuangalie katika Basuba Ward, katika Tuangalie hii ardhi ni salama, alafu baadaye mwite mzee umwambie.
Kuna ardhi.
Hakuna ardhi, yote imechukuliwa.
Na kwa nini wanatudanganya? Wanamchukua mzee, amfanya chama mwingine mwingine, alafu anapaswa paswa ardhi. Kwa nini hawaji kutuambia sisi ukweli?
Mm.
Hii ndio kitu imetuudhi. Na ardhi ya Kiangu ni beach beach, tena mathamani ya mapesa, matilioni ya pesa, hata si mamilioni. Imekuwa sisi hatufai, wanaofaa ni watu wa Amu na watu wa Mombasa. Tunyamaze bana, kweli hapo imetosha.
Asante sana. Asante sana. Sasa kuna kwa health, mambo ya afya. Hapa tumeona hakuna, kuna kumejengwa tu. Ukisema huko Mangai
Hakuna lakini
Afya ni hivyo, tunakwambia kuna shida sana.
kumejengwa nyumba kama hii ndio hospitali, lakini hakuna kitu ndani.
Inasaidia.
Ni moja iko, mlisema moja iko
Moja tu iko Kiango.
Kiango,
Kiango iko moja, Basuba iko moja, Mlimani iko moja,
Kiangwe, Basuba, Mlimani,
Mangai iko moja.
Mangai.
Mararani hakuna.
Mararani ndio hakuna kabisa, hata hiyo jina yake mambo ya health afya hakuna.
Mararani haina.
Haina historia hiyo serikali kwanza, hakuna kabisa, haijawekwa maisha yake.
Kwa hivyo watu wa Mararani wanaenda wapi?
Wanaenda Kiunga, hiyo nimekwambia.
Kiunga.
Alafu okay, ili si ya health, mambo ya elimu.
Ah, tumalize kwanza health. Hizi ni nyumba tu zimejengwa, hakuna kitu ndani, hakuna laboratory, hakuna madawa.
Kiangwe kuna dispensary ina exist.
Inafanya kazi.
Iko na madawa, iko na daktari.
Daktari mmoja.
Hata ni nurse daktari.
Na Mangai
Mangai hata hakuna daktari, hata nurse hakuna.
Hakuna no.
Ni just community health worker mwenye ako hapo anasaidia saidia.
Kuna nini?
Community health worker tu, ile mzee yule Mohamed. Hata nini hakuna daktari.
Lakini sana kuna mshahara.
Ah, yule hata katika nini yake yuko daktari. Yule ni support staff hata katika payslip yake.
Maanake
Anasaidia tu yeye, si daktari.
Si daktari.
Sasa hata ukienda kama wewe ni mgonjwa huwezi tibiwa huko.
Hakuna madawa.
Haya, na Basuba?
Hawa ndio Kiango.
Basuba jengo peke yake ndio.
Basuba ni jengo tu. Haijawahi funguliwa.
Hata pili tunajaribu kupelekwa hata kufunguliwa.
Bwana Basuba, tuzungumze ule kweli. Basuba hilo jengo limejengwa, lakini hilo jengo lilikuwa halifai kabisa. Sasa ukienda Basuba, hiyo hospitali imejengwa, haina milango, haina madirisha, haina mabati Yaani wewe mwenyewe ukiona hata
Ah. Sikia mwalimu, kitu moja kujenga imejengwa. Kama ni milango wametoa wenyewe, sasa hiyo huwezi kusema iko.
La, walitoa wenyewe, si amri walipewa kwa mujibu wanaotoa wenyewe mdomo.
Utaambiwaje vunja au vunje?
Taratibu, taratibu.
Amosi
Ngoja. Ilikusanywa, yule mtu alisimamia hiyo na yote alikuja kupakia kwa gari mnavyoyasikia, ama iko hivyo Mohamed?
Sikizeni, hiyo kweli imejengwa, kisha ikasemekana hii mjengo haifai, kisha akapewa contract huyu nani, Yasir.
Very good.
Yasir amemleta mawe yake, ameleta simiti, hiyo nyumba imeanza kubomolewa na Yasir saa hii amekosekana, hajui ya yuko wapi, amechukuliwa.
Kwa nini walisema haifai tena?
Ah, imejenga kwa makosa.
Iko na makosa, inaweza anguka.
Ah. Na huyo ambaye amechukua contract hatajulikani yuko wapi.
Na Milimani?
Bali ni jengo tu.
Eh?
Ni jengo tu.
Mjengo tu.
Building iko na milango na madirisha na imefungwa.
Eh, hii mzuri Ni mzuri kabisa.
Eh.
Eh, kabisa iko kwa barabara unaiona.
Ana hadhi ya umma. Ana hadhi.
CDF.
Mararani hata hakuna mambo. Alafu kuna hata apart from serikali kuna hao wengine kama Red Cross, kuna watu kama makanisa, mosque. Hao wamekuja pale.
If kaifirini ni hadhi.
Wamekuja, lakini maombi kama haya tumekuja kwenu kulingana na mjadala
Tari. Tari. Haijulikani.
Pale
kuhusu mambo ya afya, mambo ya elimu na mambo mengine muhimu. Unajua ilikuwa inatakikana mkazo mkubwa sana, kwa sababu jamii wanaumia. Ikiwa mahala unajua.
Leo ikileta matatizo ya mimba, hebu naambia pikipiki itamsaidia huyu?
Pikipiki haiwezi saidia, itaumiza.
Sasa ikiwa hakuna hospitali hapo, huyo mama atakuwa hali namna gani?
Hatarisha maisha.
Tunashukuru jeshi wanatusaidia. Wakipata ripoti kama hiyo, inakuja ndege kumchukua msichana anamleta hospitali. Lakini je, ndege leo imekuja ni mzima, kama ndege imeharibika itakuwaje? Sasa mama atakufa hapo pikipiki.
Ama ina kazi
Wanatusaidia jeshi,
Na hii
nyingine.
yeah.
jeshi na provide tu transport, hawana hospitali yao huko.
Wale wako
Wanatusaidia,
Kwa kutransport kutoka pale.
operation unajua.
wanakuja wanatusaidia kwa kazi zao wenyewe.
Wana
Wanakuja wakija tu pale wanatusaidia, wale wagonjwa wote wanawekwa pale wanatibiwa.
wao wakija kwa kazi na daktari pia yupo,
Tunashukuru pia
Kuna ile mobile
wakati ile wakifanya kazi yao na daktari anaanza kutibu watu.
Kutibu watu kuwasaidia.
Anatibu watu hapo.
mwenye maji inawekwa maji, mwenye kupimwa anapimwa, mwenye madawa anapewa madawa.
Anawatibu, anapimwa.
Tunashukuru.
Hata ndege tunasaidiwa.
Hata ndege ndio namwambia mwanamama msichana akiwa ni mjamzito ameleta matatizo, ikipigwa ikija kwa DC, DC anafanya mpangilio, ndege inakuja kule, inakuja kuchukua. Pia tunashukuru
Kwa upande wa ndege tunashukuru, maanake hata watoto wetu wanasafiri kwa ndege.
Wale ni Kenya Police ama ni KDF?
ni KDF, KDF.
KDF ya.
KDF.
Umeona?
Hapo hawa askari wanatusaidia sana.
Hata huyu Mohamed Chama anasema wakati kama mvua imenyesha, barabara bahari imechafuka, hata ndege mara nyingine inabeba wanafunzi wanatuletea, ama wanatia wanafunzi kule wanaleta huku.
Tunajulisha
Mara ngapi imetusaidia? Hatuwezi kutoa shukurani, lakini maisha yetu ni magumu sana. Asanteni.
na upande ya kama madawa, Safari Doctor pia hutusaidia sana.
Who?
Safari Doctor.
Safari Doctors.
Safari Doctor wanatusaidia sana.
Hawa ni akina nani? Safari Doctor.
Yule mama jana alituonyesha ile kitu
Ile boti yenye iko pale, yule mama mwenye anabeba watu wawili watatu na gavana.
Oh, ni Safari Doctors ni ya mtu mwenye anataka kuwa politician. Anataka kuwa deputy ama governor.
Anataka gavana.
Sio huyo lakini.
Safari Doctor huyo mama ni mfanyaji kazi tu.
Safari Doctor,
Anaitwa Mama Umra.
Safari Doctor ni shirika, ni
Safari Doctor
Sasa pale ile healthcare
NGO.
kuna mama mwingine akiitwa Dr.
solution kwa mama community zula ndio hiyo.
Ann Spori amekufa huyo nyanya.
Oh, wako na operations huko kila mahali huko.
Lakini hata before huyu zamani akiitwa Ann Spori huyo mama alikufa.
Sawa, tutaangalia mwenye mwanzilishi.
Mwanzilishi
Huyo ndo wakati wake ndo akifanya hiyo. Sasa hii akina Umra tunasikia tu sisi hatujui.
ni mfanyaji kazi tu.
Huyo mzungu ndio alikuwa anafika huku ndani.
Mfanyikazi lakini huyu nyanya alikuwa anasaidia sana.
Anspori.
So tangu akufe hiyo
Matibabu inakuja.
Wajukuu wake waliandika Kalu, huyu Kalu ukimtaja sasa hivi.
Anaweza waleta.
Wajukuu wake walikuwa wamwajiri wakilipa mshahara, kisha ilipoanza hii mambo Kalu akachukuliwa.
Ako Tangawanda.
I think tutaangalia hiyo, nimeona iko online, wako na website. Tutaangalia ndio tuandike hapo. Alifanya na nyinyi miaka mingi ama kidogo tu?
Miaka nyingi sana.
Walisaidia sana hiyo miaka mingi.
Miaka nyingi sana.
Nani Kalu?
Mpaka sasa hivi anatusaidia.
Si Kalu. Anspori yule Safari Doctor.
Bora mama.
Safari Doctor.
Safari Doctors.
Safari Doctor na ya pili ilikuwa ni hao watu wa MRF walitusaidia nao kiasi ya hospitali kutupakulia hospitali wao walipokuwa visima moja ile pale kwangu walichimba,
MRF.
Wamechimba wao.
muda mrefu ulipita, lakini na wao pia walikuja wakatusaidia.
Saidia.
Sasa hiyo shirika tumeikosa, tujui imeenda wapi, hatujui iko, hatujui imeondoka, maanake hatuifahamu
Amri ya shirika imemalizika.
So our MRF walijenga tu boreholes.
tena. Walijenga pamoja na hospitali pia walitengeneza, na wakawa wanaleta madawa wanasaidia tunavyofahamu sisi. Lakini ule undani huko wanatoa wapi madawa, wanapata wapi, sisi hatujui. Lakini tunaojua wazi kwamba walikuwa na shirikana na serikali, kwa
Amref.
Amref.
Was it Amref?
sababu ilitoka hapa Lamu, sio?
Hiyo ni Amref.
Lakini si mambo ya leo, hiyo ni mambo zaidi ya miaka 20 na kitu sasa hivi.
So wenye walianza kitambo ni Safari Doctor na wako mpaka saizi.
Na MRF. Safari Doctor, baada ya hawa MRF kutoka ndio Safari Doctor ikaanza.
Kaingia.
Yeah. Amref was the first one.
First alikuwa Amref.
Safari Doctor ndio kwanza.
MRF
Amref ndio kwanza.
Hawa kina Umra kina wanaitwaje sasa?
Ndo kwanza.
Amref ndio wa kwanza.
Amref alikuwa ni wa kwanza, sisi tunafahamu hivi moja moja.
Amref mimi nilikuwa sijaoa mpaka saa hii mtoto wangu amezaa karibu miaka watoto 10.
Ako na karibu watoto 10 mtoto wako.
Mtoto wangu kwani mimi ni kijana?
Huyo amefanya vizuri.
Ni kwa mkutano
I think ni hayo tu kwa sasa, ama nimesahau swali lolote?
Ni kwa mkutano.
Ama uko na swali?
Nilitaka kujua tu kuhusu education niliona kwa ile report, I think imeandikwa hakuna secondary school moja hata moja Lamu, ama ni within the aware iko.
Yeah, hata moja.
Aware.
Hakuna secondary, lakini kwa kulingana primary walimu wako, serikali imepeleka walimu na wanabebwa na ndege, wanapelekwa na shule ikifungwa wanabebwa na ndege wanarudishwa, lakini walimu ni wachache sana. Walimu ni wangapi Mohamed kule kwetu?
Walimu primary ni
Wawili.
wanne kwetu.
Wanne pamoja na ule kijana mwingine.
Wanne ni kwa Mangai peke yake,
Wanne
wale wa serikali.
Serikali.
wa serikali.
Eliza ameongezwa, ameajiriwa juzi Eliza.
Walimu wanne pale Mararani. Walimu ni wangapi?
Nasari wawili.
Walimu ni mmoja Mararani, eh?
Ha?
Wawili mmoja kwa
Wa primary wako wangapi?
Primary.
Wawili, wawili.
Mararani.
Mararani mko na wangapi?
Hata wameenda zao wameenda.
Mararani kuna wangapi
Wawili.
Wale wa serikali wawili.
Wako wawili.
Na ni waponi wa nje na wanakujanga kila siku.
Ah,
Kila term ndio walikuwa wanakuja kusomesha.
Yaani wanaishi kwa camps.
Kambi, wanakaa kwa kambi.
Wanakaa kwa kambi.
Wanafundishia huko kwa kambi.
Hapana, kwa shule.
Kulala.
Mahali pa kulala.
Mchana wanakuja wanafundisha, jioni wanarudi kambini ya jeshi.
Ala wanarudi kambi.
Na huko milimani,
Wawili watatu, mmoja ni wa ECD. Ni wa pale pale.
Milimani iko na wawili watatu, wawili ni primary na mmoja wa ECD.
Wawili primary.
Na Basuba?
Na Mikungu ile.
Basuba
Basuba ni Ni wawili
Wawili.
wote wa primary.
Wawili ni wa primary na kuna wa ECD.
Na mmoja wa nursery.
Mmoja wa ECD.
Na Kiangwi?
Ni Kiangwi
Kiangwi mzee, kuna walimu wangapi kwenu?
Wawili.
Wawili primary.
Wale wa kuna nursery za katani. Wale wa ECD waongeze.
Eh?
Walimu wa primary ni wawili.
Wawili na wawili wa ECD.
ECD.
So,
So wanne.
Na wao mmoja wa ECD ameajiriwa na
Ni kijiji gani hatujasema? Mararani tumesema, Basuba.
Awerko sisi na Mangai pia tumemwajiri moja.
Oh, umesikia? ECD teacher hapa ni wa SSC ndo wanamlipa.
Na hapo Awer Mangai pia ni hivyo moja.
Na Mangai mmoja.
Paid by SEC.
Mm.
Mangai ni mmoja. Mmoja wa ECD.
Au walimu kwani ni wangapi?
Tumesema
Mangai mzima kuna walimu.
Walimu wa primary ni wanne.
Kwa Mangai.
Ndio hii hapa. Ndio umeandika.
Na hawa
Wawili.
ni wawili, lakini moja ni wa Awer, moja ni wa county.
Wawili ni ECD, out of which one is paid by SEC.
But one is being paid by the
Sawa. Si tumemaliza hizi vijiji: Mangai, Kiangwi, Basuba, Milimani, Mararani.
Ah.
Mararani ulisema ni wawili tu wa primary ama hakuna ECD?
Wawili tu.
Yuko.
Yuko moja.
Kwa hao wawili.
Ah, moja moja, bali ni watatu wote.
Watatu.
Sawa sawa. Swali lingine ama any question? Na title deed hakuna hata shule iko na title deed.
Hakuna
Ni shule gani kubwa zaidi kwa hizi zote?
Mangai.
Mangai ndio kubwa
Mangai ndio shule yake kubwa.
kwa mijengo.
Kwa majengo ni Mangai boarding.
Mangai peke yake ndio shule kubwa, lakini kwa masuala ya total deed ya shule ya Mangai ilikuwa imetolewa ya primary board, poly primary pamoja na second, lakini unajua wakati usalama ulipokuja hayo mambo yalikuja ikaharibika.
Kweli tumetoa sisi.
Sasa ndio hatujui serikali kama tayari imeshatoa total deed, hatuna ukweli, hatujui sasa, lakini ilikuwa kuna mpangilio wa wananchi wenyewe
Mimi nikiwa chairman nimeweka saini, nilikuwa chairman wa shule eka 50.
walikubali kwamba ile Ya
Iko.
Na eka ngapi kwa sasa?
Eka 50 ndio mimi nimeweka saini kwa primary na secondary.
Eka 50 na second, yeah.
Manake
So kwa hiyo primary saizi yenye iko na eka 50 kwa sasa.
Pamoja na second, pamoja na second, si primary peke yake.
Hii ni primary but secondary hakuna.
Sasa
Haijajengwa, lakini ilikuwa ni yake, ilikuwa wajenge.
haijajengwa kwa sababu hii balaa ndio ikaingia, ndio ikabakia hivyo. Sasa ndio hatujui kama ilitolewa title deed yake, ilitolewa, ndio hatujui sasa, tunakosa kujua
Hiyo Mangai iko na nini na nini hiyo shule yenye iko existing? Iko na staff room, ile nyumba ya walimu wa
Staff room iko, staff room iko ya walimu, kila mwalimu ako na nyumba yake kando, ako na
kila kitu,
Ile ya kukaa,
room ya kukaa, ako na room nne, kila nyumba room nne,
yeah.
staff quarters. Kila mwalimu nyumba yake iko na room nne.
room nne.
Shule iko na jikoni.
Jiko iko, chicken iko, na pale ya watoto wanakulia iko
Kabisa.
Hiyo ni dining.
dining.
Ilijengwa na nani? Na national government.
No, hapana, European CDTF,
CDTF.
Which one?
CDTF.
European Union.
CTTF,
CDTF sijui inaitwa namna hiyo.
CTTF,
EU. EU.
CDTF, eh?
CTTF,
Ni ya European Union hiyo.
CDTF.
we
Ni ya European Union.
Ya ndo walifanya 208 ndo ilianza.
Walijenga mwaka gani?
208 ilikuwa.